Machi 2, 2023 ndio kesi ya Fei Toto inapoenda kusikilizwa tena kwa mara ya pili. Maana yake kwa mara ya kwanza iliweza kukatiwa iliweza kutolewa hukumu yake, lakini Fei Toto alionekana kutokupendezwa na hukumu ambayo iliweza kutoka na akadai kwamba iliweza kupendelewa kwa upande mmoja. Maana yake kwamba aligeukwa na ambayo iliweza kusemwa kwa siku ile hayakuwa sahihi. So ikaamua kusogezwa mbele na ikakatiwa rufaa, ambapo March leo ambapo ni tarehe 2 mwaka 2023 ndio inapoenda tena kusikilizwa tena kwa mara ya pili. Lakini huko mtandaoni zimeibuka clip mbalimbali ambazo zikimuonyesha mama mzazi aliye ambaye ameweza kujitambulisha kama mama mzazi wa Fei Toto akidai kwamba mwanaye anapitia wakati mgumu, anapitia maisha magumu. Inafikia hatua sasa mpaka anakula ugali na sukari. Manake hali imezidi kuwa mbaya, watu wamezidi kumbana, wamezidi kumuonyesha roho mbaya. Inaonekana kwamba hali yake sasa kimaisha maybe imekuwa ngumu. Kwa video mbalimbali au clip hiyo inaweza kujieleza kwamba mwanaye anateseka kwa sasa, na ya mama ameonyesha uchungu mkubwa sana kwa mwanaye ambaye anaweza kuupitia, kwa maana Feisal yeye ndiye anayehudumia pale nyumbani, yeye ndio kichwa cha familia, maana yake familia ndio inamtegemea kutokana na career yake ya mpira ambaye anaweza kuufanya. Baada ya comment hiyo, baada ya clip video hiyo kutamba huko mtandaoni, aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara akadondosha ujumbe wake ambao uliweza kusomeka kwa namna hii, ambapo alikuwa akiweza kumpointi mzazi ambaye anayesema ni mzazi wa Fei Toto na kuandika ujumbe huu ambao umeweza kusomeka namna hii: Why leo ndio aonekane aliteseka sana. Aliteswa kwa njia gani? Hakulipwa haki zake za mkataba? Aliwahi kudhulumiwa chochote alichostahili? Aliwahi kunyimwa chakula kambini au bonus wanazopewa wengine? Kuna mshahara wowote au hata posho yoyote aliwahi kunyimwa? Na kwa nini hizi klipu mara nyingi zinatamba siku kama ya leo? Nini dhamira yake? Hivi baina ya pande mbili nani anayestahili kulalamika na nani aliyemdhulumu mwenzie haki hiyo? Mungu tunayemlilia anazijua nafsi zetu na anatujua tulivyofanya. Tumlilie kwa msingi sahihi, sio kutafuta huruma siku moja kabla ya hukumu. Ni kutoa shinikizo tu kwa mamlaka bila sababu, na kuna watu hii imekuwa desturi yao, ila wajue mwisho wao unakaribia. Na kwa kesho ambapo ndo siku ya leo, tuache vyombo vifanye maamuzi yake bila shinikizo la huruma na kuonekana mtu aliyewahi kuteswa. Unateswa vipi? Kwani mkataba uliosaini mwenyewe? Kisa una ofa nyingine ndio leo uonekane mtu aliyeteseka? Mungu gani tunayemlilia? Akaendelea kuandika, na kuna maneno baadhi kama ameendelea kuandika pale Haji Sunday Manara. Akaendelea kusema haki ina pande mbili za shilingi, na tunapoidai tufahamu tuna wale wa upande mwingine nao wanastahili haki. Nimalizie kwa kuweka wazi, unapopata sehemu nyingine yenye maslahi kwako, ni vema ukafuata taratibu za kisheria. Kuja mtandaoni kusema uliteseka sana bila kutaja hayo mateso, kisa huko kwingine maybe kuna ahadi kubwa na utakwenda hivyo. Haki tuliokupa basi endelea kutuonyesha mema ambayo tulikufanyia. Aliyesaini mkataba ndio anayedai haki. Serious. Yani ushinde kusave contract zako kisha uje kutafuta sponsor huku na bado useme kulikuwa na mateso. Yataja haya mateso basi. Maana yake Haji Manara akataka kujua mateso gani ambayo Feisal ambaye anasema aliweza kupitia, na nukuu akaandika kwamba kile ambacho Feisal aliweza kuandika katika mkataba wake siku mara ya mwisho ambapo aliweza kuposti kwamba sio tena mchezaji wa klabu ya Yanga, aliweza kuandika namna hii: haina uhusiano na mtu, nimejiandikia tu, na hivyo hii video haina connection na story. Manake yeye ni kwamba ameandika kwa mapenzi yake. So baada ya video ile ambayo inaweza kutamba kwa mtandaoni, Haji Manara akaona amalizie kwa kuandika namna hii kwamba anataka kujua ni mateso gani ambayo Feisal Fei Toto ambaye ameweza kulalamika kwamba alikuwa akiweza kuyapitia. Kwa hiyo dondosha comment yako kwa wewe shabiki ambaye unamfuatilia Feisal na unaona kama ni haki kweli anachoweza kufanyiwa au ni hujuma pia anaweza kufanyiwa. Ila katika siku ya leo ndio hukumu itakapoenda kutoka, maana yake kesi imeenda kusikilizwa tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo tusubiri Majibu atakayotoka kwa uongozi mzima wa TFF, kipo ataenda kutoa maamuzi gani kwa mchezaji Feisal Salum Fei Toto. Hii ni KASI Media Update.